بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1447, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia Sulh al-Hudaybiyah, na tulianza kuzungumzia wale watu ambao Makuraish walikuwa wakiwatuma kwa ajili ya mazungumzo baina yao na MTUME sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa wale ambao Makuraish waliwatuma kwenda kuzungumza na kumsikiliza MTUME sallallahu alayhi wasallam, Mikraz ibn Hafs akha Amir ibn Lu'ay. Mikraz ibn Hafs huyu bwana alitumwa na Makuraish kwenda kuzungumza na MTUME sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa iwaja, falamma raahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqbilan, MTUME sallam alipomuona yule iwaja, qala hadha rajulun fajir, sema huyu mtu iwaja muovu, anayekuja ni mtu muovu, fajir. Falamma intaha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wakallamahu, qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nahwan mimma qala li Budayl al-Khuzai wa ashabihi. Alipokuja kuzungumza na MTUME sallallahu alaihi wasallam, MTUME sallam akamwambia yale yale maneno ambayo jana tuliyataja ya Budayl, akamweleza yale malengo yaliyomleta pale kuwa ni kwa ajili ya umra, hakuja kwa ajili ya vita, kwa apewe nafasi afanye umra ataondoka. Fa akhbarahum bima qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye pia akaenda akawapa habari Makuraish kile alichoambiwa na MTUME sallallahu alaihi wasallam. Makuraish bado hawajaridhika. Thumma ba'athat Quraish ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Al-Hils ibn Alqamah al-Kinani, wa huwa yawmaidhin sayyid al-Ahabish. Al-Hils ibn Alqama alikuwa aheshimiwa sana na yale makabila yaliyoungana kwa ajili ya kuwanusuru Makuraish, na wao si katika Makuraish. Falamma raahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala hadha min qaumin yu'azzimuna al-budna fab'athuha lahu. Na MTUME sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa akiwateka wale wanaokuja kwake kisaikolojia, yeye na masahaba wake. Huyu bwana MTUME sallama yuwajua kabila lao ni watu wanaoadhimisha al-Kaaba, ni watu ambao hata katika jahilia na shirki yao, lakini waadhimisha al-Kaaba na ni watu wa ibada hizo za ushirikina, lakini watu wafanya ibada sana. Akawaambia huyu bwana yuwaja ni katika watu ambao waadhimisha vile vichinjo vinavyoletwa kwa ajili ya kuchinjwa kwa ibada ya haji na umra. Fab'athuha lahu, basi wakusanyeni wale wanyama kabla hajafika, waleteni mbele yake, akiona huyu bwana atabadilika. Fab'athu alhadiya, sahaba wakaleta vile vichinjo pale. Wastaqbalahu an-nasu yulabbun, kisha masahaba wakampokea yule bwana huku aleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Falamma raa dhalika qala, yule bwana alipoona ile hali ya masahaba na vichinjo vilivyoletwa pale, qala subhanallah ma yanbaghi lihaulai an yusaddu anil baiti, vipi watazuiliwa watu kama hawa kutokamana na nyumba ya Allah? Haipasi watu kama hawa kuzuiliwa, bimaana wapewe njia waende wakafanya ibada yao. Kwa huyu hata kuzungumza hakuzungumza, alipoona lile jambo likamwathiri. Thumma rajaa ila Quraish, akarudi moja moja kwa Makuraish, moja kwa moja kwa Makuraish. Walam yasil ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam i'dhaman lima raa, hakuweza hata kufika kwa Mtume sallam kwa lile jambo liloliona vile kwake limekuwa adhimu kubwa sana. Faqala lahum ra'aytu albudna qad qullidat wa ush'irat, nimeona wanyama tayari washatiwa alama ile kamba ya kuwa watachinjwa pale na kuwekwa alama ya kukatwa ile damu katika nundu yao. Fama ara an yusaddu anil baiti, mimi rai yangu sioni hawa watu wazuiliwe kutokamana na nyumba ya Allah, wawachiwe waende. Faqalu lahu, Makuraish wakamtizama yule bwana, kwa sababu bwana huyu amefanyiwa jambo kule, kwa sababu ajulikana yuadhimisha al-Kaaba na nini, wale mabwana wamefanya kitu kamwathiri. Faqala lahu ijlis fa innama anta a'rabiyyun la ilma lak, wewe bedui tu na elimu yote, hebu kaa hapo. Kaka hapo. La, yule bwana alipoambiwa mambo haya, faghadiba al-Hils ibn Alqama, akaghadhibika sana, akakasirika kwa yale maneno Makuraish walimwambia. Waqala ya ma'shara Quraish, wallahi ma ala hadha halafnakum wala ala hadha aqadnakum, hatukuungana sisi na nyinyi kwa sababu ya mambo haya, kuzuia watu kuja kufanya nini, kutofanya umra na haji katika nyumba hii. Ayusaddu an baiti llahi man jaa mu'azziman lahu, mwazuia watu kutokamana na nyumba ya Allah wakati wamekuja kuiadhimisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwazuia. Walladhi nafsu alhils biyadihi latukhallunna baina Muhammadin wa baina ma jaa lahu au laanfiranna bil ahabish nafrata rajulin wahidin. Moja katika mawili, mutamuacha Muhammad afanye umra yake aondoke, au nitawaamrisha watu wangu wote tuwe dhidi yenu, sisi tutasimama na yeye. Kwa hiyo muacheni afanye umra kwa asira. Faqal lahu ma, jamaa kama subiri subiri, ya nini yote hayo? Kwa nini ufanye hivyo? Kufa anna ya Hils hatta nakhudha li anfusina ma narda bihi, kebu komeka, usifanye hivyo Hils, subiri mpaka tuone sisi wenyewe pia tuna rai, tutakujua tutafanya nini. Lakini huyu bwana yuko tayari mpaka katika ushirikina wake, lakini asema hamumzuii yule bwana kufanya umra hapa, sababu hakuja hapa kwa ajili ya vita, amekuja kwa ajili ya kuiadhimisha nyumba. Vipi mwamzuia? Kwa hiyo huyu ni watatu katika wale waliotumwa na Makuraish kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hili jambo, au ni mtu wa pili, afwan, mtu wa pili. Watatu akatuma Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, huyu bwana ni katika Thaqif, ni watu wa Taif. Ukitajua Thaqif kumkumbuka al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Huyu sasa ahusiana Hajjaj bin Yusuf, bimaana Hajjaj bin Yusuf katika babu zake, na alikuwa akijivunia naye sana, sababu huyu alikuwa akiheshimiwa sana na Makuraishi, na ndio waliosema waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Ilikuwa mkusudia Urwa ibn Mas'ud, sababu alikuwa akitukuzwa Taif na Makka. Mama yake atoka Makka, baba yake atoka Taif. Kwa huku anaheshima sana na huku pia anaheshima sana. Sasa Quraysh katika kumheshimu bwana akasema, Qur'ani kwa nini iteremshwe kwa Muhammad yatima? Kwa nini haikuteremshwa kwa mtu kama huyu mheshimiwa? Lakini mwisho wa kuisha Urwa alisilimu baada ya fathu Makkah, atakuja kueleza insha Allah. Wakati huu bado yuko pamoja na Makuraish. Faqama inda dhalika Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi Wa kana ala al-kufri fi dhalika alwaqt, alikuwa bado hajaingia katika Uislamu wakati ule. Kasimama, faqala lahum ya ma'shara Quraish inni qad ra'aytu ma yalqa minkum man tab'athuna ila Muhammadin idha ja'akum min at-ta'nif wa su'i al-lafdhi, nimetizama hao mnaowatuma kwa Muhammad wakirudi, naona majibu yenu mabaya sana kwao, kama hamfurahishwi na yale majawabu wanawaletea. Waqad araftum annakum walidun wa anni waladun, na nyinyi mwajua kuwa nyinyi ni watu wangu, ni kama baba zangu, sababu mama yake atoka upande wa Makuraish, wajomba zangu, na mimi ni mtoto wenu. Waqad sami'tu billadhi nabakum, na mmesikia huu msiba uliowapata na hii dhiki inayowapata. Fajama'tu man ata'ani min qaumi, nikatoka Taif nikawakusanya wale walionitii mimi katika watu wangu kwa ajili ya kuwanusuru nyinyi, nikaja mpaka hapa Makka. Thumma jitu hatta asaitukum binafsi, sikutuma watu tu, na nikaja mimi mwenyewe kwa nafsi yangu kuwa pamoja na nyinyi. Qalu sadaqta ma anta indana bimuttaham, umesema kweli wewe, sisi hatukutuhumu na chochote. Thumma qala lahum Urwatu fa inna hadha qad arada alaykum khuttata rushdin iqbaluha, huyu Muhammad amewapa njia na plan ambayo imenyoka, ni ya sawa, ikubalini ya kuwa mfanye sulhu baina yenu nyinyi na yeye. Wadauni ati, kisha nipeni ruhusa mimi, wacheni nikazungumze naye, wacheni nikamuone. Qalu itihi, nenda kamsikilize. Fakharaja Urwa ibn Mas'ud hatta ata Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam fajalasa baina yadayhi. Urwa ibn Mas'ud akaenda mpaka kwa Mtume sallam, akakaa mbele yake moja kwa moja karibu na yeye. Faqala Urwa lirrasul sallallahu alayhi wasallam ya Muhammad ajama'ta awbash an-nas thumma ji'ta bihim libaydatika litafuddaha, umekwenda kuokota watu duni duni hao, yani wadharau masahaba, umeokota okota watu sijui kutoka wapi kule kuja kuwapiga ndugu zako hapa, yani Makuraish, umekuja kuwamaliza ndugu zako na watu, kama kusema umekusanya wahuni wahuni hapa kisha je kuwaleta hapa kwa malengo ya kuwapiga ndugu zako. Maneno ya madharau. Na katika roho nyingine, ay Muhammad araaita in istasalta amra qaumika hal sami'ta bi ahadin min al-arab ijtaha ahlahu qablak, hebu nipe habari e Muhammad, kwa mfano umewashinda watu wako ukawaua, ushawahi kusikia mtu akija kwa ndugu zake akiwaua akiwamaliza? Innaha quraishun qad kharajat ma'aha al'udhu almatafil qad labisu julud an-numur. Kisha kaanza kuwasifu Makuraish kwa hawa ni Makuraish bwana, wamebeba mpaka ngamia na maziwa yao kwa ajili yako, wamevaa ngozi za wanaitwaje, simba marara. Yuahiduna Allah an la yadkhulaha alayhim unwatan abadan, na wamechukua ahadi kwa Allah kuwa wewe huwezi kuingia hapa kwa nguvu kabisa. Wa aymu Allah, mimi nakuapia ewe Muhammad, nakuapia kwa jina la Allah, lakaanni bihaulai qad inkashafu anka ghadan, vita vikizidi hao wote watakukimbia, watakuacha peke yako. Waambia masahaba hivyo. Katika riwaya nyingine fa inni wallahi la ara wujuhan wa inni la ara ashwaban min an-nasi khaliqan an yafirru wa yad'uk, naona watu tu hapa sura zao watu waoga waoga hawa, wewe ukianza vita watakukimbia watakuacha. Masahaba wamsikia asema maneno. Wajua kuna maneno aweza kuzungumza mtu wa batili, yule mtu wa haki akazungumza maneno makali sana, ndio yale mnaoyasikia ukisema watukana watu, huyo atukana watu. Lakini hakuna kitu cha muumiza mtu moyo kama mtu wa batil azungumze maneno kama haya. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa pale karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu alikuwa mlaini Katika mawaziri nasema, katika wasaidizi wa Mtume sallam wa karibu, hakuna mtu alikuwa laini kama Abubakar Siddiq. Lakini kuna sehemu akisimama utashangaa yale maneno atakayoyatoa. Faqala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kana jalisan khalfa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa nyuma ya Mtume sallam, akamwambia umsus badra allat anahnu nafirru anhu wa nad'uhu. Mimi sijui ni tafsiri vipi Kiswahili, maana ni matusi makubwa sana, si nikaambiwa hapo wewe watukana, lakini haya matusi haya, yani kiufupi, nenda kanyonye tupu ya Lata, sisi tumwache huyu kwa ajili ya kuogopa nyinyi? Yani kama kumbia mpumbavu mkubwa, sisi tuweza kumwacha Mtume sallam kwa ajili yenu nyinyi? Kwa akazungumza, siku mimi nimefasiri kwa juu juu, sikuingia ndani. Maneno makali sana amezungumza Abubakar. Sasa leo mkiambiwa maneno makali kidogo, hamjaambiwa kama haya. Sikia watu na wafanye inadi dhidi ya sunna Mtume sallam, fanya bid'a na inadi. Sasa mtu asiruke tu wewe. Hata Abu Bakr as-Siddiq alikuwa na hasira katika hili jambo, akazungumza maneno kama haya, na Mtume sallam hakumkosoa katika hilo, kwa sababu ni pahali pake, alikuwa yuwastahili kuambiwa maneno kama yale. Yule amezungumza maneno mabaya sana kwa masahaba watakimbia wamwache Mtume sallallahu alaihi wasallam apigane peke yake. Kwani Banu Israila hao? Hao si Banu Israila. Faqala Urwa bin Mas'ud, man hadha ya Muhammad? Yale maneno yamemchoma kweli, nani wasema hivyo? Qala sallallahu alaihi wasallam, hadha ibn Abi Quhafa, yani Abu Bakr as-Siddiq, jina lake Abdullah ibn Abi Quhafa. Qala ama wallahi laula yadun kanat laka indi lam ajzika biha la ajabtuka, yani kama kuna fadhila fulani ulinifanyia wewe wakati wa jahilia kule, sijawahi kukulipa fadhila yako wewe, ningekujibu. Amwambia Abubakar maneno. Kwa hiyo hakumjibu kwa sababu ankumbuka amemfanyia fadhila. Na kuna watu waweza kuwafanyia fadhila kisha ukosana nao siku moja, akaenda mkosi akakutukana kweli kweli, ndio ujue waishi na watu aina gani. Huyu mshirikina wakati huo, lakini ankumbuka fadhila, kuna fadhila fulani unifanyia wewe, siwezi kukujibu kwa ajili ya ile fadhila tu, lakini ningekujibu wewe. Thumma ja'ala Urwa yatanawalu lihyata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yukallimuhu, kisha Urwa akawa yomshika Mtume sallam ndevu huku yazungumza naye. Na hapa angalia inavyokuonyesha mahaba ya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kumshika ndevu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu waqifun ala ra'si Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na huku amesimama Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu amebeba upanga, wa ma'ahu as-sayfu wa alayhi al-maghfar, amebeba upanga kisha na maghfar ile ya kichwani ile kama helmet ile ya vita tayari amevaa kichwani. Faqara'a yada Urwata bina'li as-sayfi, akaugota ule mkono wake ukaribisha kwenye ndevu za Mtume sallam, akaugota hivi akausukuma. Kuna kitu kimoja ujue, huyu Shu'ba ni mtoto wa ndugu yake Al-Mughira ibn Shu'ba, mtoto wa ndugu yake tu Urwa ibn Mas'ud, ni mtoto, ni ammi yake huyo kule pale, ammi yake ndio azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hajui kwa sababu amevaa kwenye kichwa ameziba uso, kwa hiyo amtoa mkono wake na upanga. Ondoa mkono wako, usiukaribishe mkono wako mshirikina wewe, mshike Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimguse. Kisha akamwambia maneno makali sana. Thumma qala amsik yadaka an lihyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla wallahi la tasilu ilaik, mkono wako kama wautaka usiguse ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi hautarudi mkono, ukiendelea mkono nitauangusha hapa, utarudi bila mkono wewe, yani hautarudi hata kwenye mwili wako mkono, nitaukatilia mbali mkono. Faqala Urwa lilMughira wayhak ma afadhaka wa aghladhak, mbona wewe una roho ngumu sana wewe, kunani tena utakunikata mkono? Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akatabasamu, sababu ajua huyu hajui ni nani, hajui kama mtoto wa nduguye. Faqala lahu Urwa man hadha ya Muhammad, huyu nani wasema maneno? Qala hadha ibn akhika al-Mughira ibn Shu'ba, huyu mtoto wa ndugu yako bana Al-Mughira ibn Shu'ba. Hakuna mujamala Katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mawqif kama hizi. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Sisi sote wamoja, tuelekea huko huko, hakuna neno wewe kuwa hivyo hivyo na sisi tuko hivi hivi, hakuna kitu kama hicho. Hata mkono wako pia usiukaribishe katika ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaa huko, wewe mushrik bwana. Na huyu ni Rasulullah. Urwa aliposikia maneno yale, kumbe nani huyu? Huyu ni Mughira, huyu mwanangu huyo anifanyia hivi. Qala ay ghudar wa hal ghasalta sawataka illa bil ams wa hal ghasaltu sawataka illa bil ams. Wewe juzi si mimi ndo nilikutamba wewe, ulikuwa mtoto wewe, nikakufanyia hivi, si mimi ndo nilikuwa nakuosha wewe, mtoto mdogo leo ungeuka waniambia mimi maneno hayo. Na katika hizo alastu as'a fi ghadratika. Sahaba Mughira ibn Shu'ba katika ujahilia wake alifanya jambo ovu sana. Huyu sahaba kabla ya kusilimu aliua watu 13 kwa pamoja, na alikuwa msafiri na wao pamoja, akawakata vichwa watu 13 kwa pamoja kabla ya kusilimu, katika kabila la Bani Malik ambao watoka Thaqif kwao kule. Na sababu walikwenda Misri pamoja kwa Al-Muqawqis. Al-Muqawqis ni mfalme wa Misri. Yule mfalme akawapa watu wote zawadi kasoro yetu. Sasa wale wenzake wamwangalia, kupata kitu wewe kupata chochote, watu wampewa pewa huko, muangalia ukionekana wewe ufai wewe. Al-Mughira waangalia misfai, ngojeni. Safarini njiani akawafanyia wema yule Muqawqis katika kasiri lake, lakini akafanya taksir kwa Al-Mughira. Kwa Al-Mughira akapatwa na kama ghera, wivu, kwa nini wao wengine wankirimiwa mimi peke yangu? Walipokuwa njiani, sharibul khamr, wale wenzake wale wakanwa pombe, wakalewa. Walivolewa wale, falamma sakiru wanamu, walikuwa washalewa wakalala wale. Wathaba alaihim Al-Mughira faqatalahum, Al-Mughira karuka kawaua wote. Wa akhadha amwalahum, kisha akachukua mali zao zote kazipora. Wenzake bwana watoka mtaa mmoja, wote ni katika Bani Thaqif huko, akawaua akaondoka. Thumma qadima al-Madina, kisha akwenda zake Taif, akakimbia Madina. Wa aslama, akasilimu kule. Faqala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana akamwambia, amma al-islamu faaqbal, Uislamu wako mimi nakubali, nakubali muslimu. Wa amma al-mal falastu minhu fi shay, ama hii mali ya kuiba mimi sihusiani nayo, mambo yako uliyofanya mimi sihusiani nayo. Sisi tukubali kuwa umekuwa Muislamu sawa, lakini wewe umeua, umepora mali ya watu, hii mali siitaki. Thaqif kule habari zimefika kuwa Al-Mughira amewaua watu 13 katika kabila la Bani Malik. Ikawa kabila lake na wale wataka kuzua vita kule kulipiza kisasi kwa ajili yake, na yasha silimu kwa habari nao yani, lakini huku wanamaliza watu. Mwisho wakakubaliana kuwa walipe dia ile pesa ya damu iliyomwagwa. Mughira akachukua zile mali zile alizoibia mwanzo akawapelekea, akamwambia hizi hapa mwanzo chukueni hizi. Kisha kabila lake ndio likawa lazunguka kukusanya nini, ngamia wawalipe wale. Sasa hapa ammi yake amwambia, alastu as'a fi ghadratika, wewe mpaka leo mimi naenda mbio kwa ajili ya kulipa ile damu ulimwaga kule, kisha unataka kunikata mkono bwana. Lakini ndio habari ilipotokea. Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu akamwambia ammi yake maneno haya. Thumma kallama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Urwata bimithli ma kallama bihi ashabahu فأخبره أنه لم يأتي يريد حربا. Kisha akamweleza kama vile alivyoeleza wale wengine, mimi bwana sikuja hapa kwa ajili ya vita, nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya umra kisha niende zangu, sikuja hapa kupigana na watu wala nini. Kwenda akamwambia Makuraishi. Thumma inna Urwata ja'ala yarmuqu ashab an-nabii sallallahu alayhi wasallam bi'ainayhi. Kisha huyu Urwa ni mtu mmoja alikuwa mwerevu sana, ana akili sana. Pamoja na kuwa alikuwa akisema vita vikianza atakukimbia, lakini yuwajua yeye ni muongo katika nafsi yake, ajua kuwa yosema tu yale maneno kuwaudhi.
Lakini ndani ya nafsi yake unajua mimi hapa nasema uongo, kwa sababu alikuwa yuwaangalia masahaba na tasarufat zao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamchukulia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba? Fama tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Mtume sallallahu hakuwahi kutema mate, na mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam si sawa na mate yangu na yako, eh? Yanukia kama uturi, na jasho lake pia Mtume sallam lilikuwa lanukia uturi, si wewe wanuka kikwapa. Kipita hivi kitakuwa na jasho nini kikwapa. Na kuna wengine hajishtukie, asokwenda akajisafisha akaweka kitu na nini, yuaja msikitini na kikwapa chake pale, Allahu akbar. Kuna wale wafanyia paka huko nini baba, akifanyia hivi oh, yule mtu asema nafanya blanda na kujaje hapa mimi, yani nikujaje nikaswali hapa mimi. Basi huyo ataongojelea Allahu akbar, ukirukuu yavuta pumzi. Hujawahi kupatwa hivyo eh? Mimi nishapatwa, ndo vile mimi nafanya, wavuta pumzi deep breath, kisha ndo Allahu akbar, kisha zuia pumzi, akienuka yule watofu. Yabidi swala yako yote ni breathe in breathe out, breathe in breathe out, yani mpaka umalize swala. Bwana muudhi watu bwana. Mombasa najua kali hili bwana, kuna mtu bwana aoga mara moja bwana kwa siku. Kifika dhuhuri bwana, nenda kajimwagie maji, weka deodorant, usiwaudhi ndugu zako. Nishawaambia kama uko hapa basi wewe ndo nakusudia, sijui mimi sijaona, lakini nishawahi kupatikana. Ama uje uswali na mtu avuta sigara afu kanyeshewa na mvua. Wallahi alazim, akinyeshewa na mvua mtu kuvuta sigara huwa yuanuka kama kondoo beberu, wallahi alazim. Kwa ikiwa uko katika hao, wacha mambo bwana, usiwaudhi ndugu zako. Turudi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitema mate, yale mate hayafiki chini, na masahaba katika ile tukio walikuwa wafanya kusudi, yani wamuonyesha yule Urwa kuwa sisi namna tunavyomheshimu mtume wetu. Akitema mate, yale mate yashakamatwa, jamaa ajifuta kwenye uso, kwenye mwili. Urwa angalia, hii vipi? Mbona sisi tumfanyia Abu Sufyan? Mbona mimi sifanyiwi hivi na watu wangu? Wewe mate yako tofauti. Wa idha amarahum ibtadaru amrahu, na akiamrisha kitu hapo hapo masahaba wakimbilia kufanya ile amri. Tujiangalie sisi na amri za Mtume sallama na masahaba walikuwa vipi? Akisema kitu tu pale pale chafanya. Wa idha tawadda kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi, na akitawadha wakaribia kupigania yale maji yale yaliyotumika ya Mtume sallam. Kila mmoja ataka yale maji kwa ajili ya baraka, kwa sababu mwili wa Mtume sallam ulikuwa na baraka. Hatuambie na wako pia. Wa idha takallamu khafadhu aswatahum indahu, wakizungumza na Mtume sallam sauti zao chini, wazungumza kwa sauti ya chini kabisa. Wama yuhidduna ilayhi an-nadhara ta'dhiman lahu sallallahu alayhi wasallam, na hauwaoni wakimtizama Mtume sallam katika uso wake hivi akakodoa macho yake kwa kumadhimisha Mtume sallam, akizungumza naye waangalia chini, heshima kwa Mtume sallam. Amr ibn al-As alikuwa akisema hakuna mtu ndiyekuwa namchukia katika hii ardhi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niliposilimu hakuna mtu niliyekuwa nampenda kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa sikuweza kumtizama kwenye uso wake. Leo nikiambiwa ni msifu uso wake uko vipi, siwezi, kwa sababu nilikuwa siwezi kumtizama kwenye uso wake, kwa ile heshima waliokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio masahaba. Kisha uje wewe uje useme sisi tumpenda masahaba, tumpenda Mtume kuliko masahaba. Mwanzo jiangalie wewe wawapenda masahaba kabla hujafika huko. Je, hukuamrishwa wewe uwaige na uwafuate masahaba? Vipi tena wewe uwe bora kuliko wao katika jambo hilo? Hatuwezi sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa twampenda kweli, lakini daraja waliofikia masahaba wallahi hatuwezi kufikia, hata tukafanya nini hatuwezi kufikia kule. Masahaba walikuwa tofauti bwana. Sasa hebu nikuulize swali tu la kiakili tu, ikiwa sisi hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumemsoma tu twampenda namna hii, wale waliokaa naye watakuwa vipi? Si uelewa kwa akili timamu tu.
Wewe hukumuona, watamani lau kama utaota siku moja umuone Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto yako, na wampenda kiasi hiki. Wewe wafanya mchezo wewe, eti kwa mfano utoke utokako huko kafiri fulani umtusi Mtume sana mbele ya Muislamu, hata kama nkiwete atasimama siku hiyo, hata kutia ngumi wewe na kichwa utakoma wewe. Hawezi kukubali Muislamu jambo kama hilo. Ile ghera waliokuwa nao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe hukumuona, uko hivyo. Wale waliomuona, waliokaa na yeye hivi hivi, wamuona Mtume sallam mbele yao, walioishi naye, waketi na yeye, wamuuliza maswali, wawajibu, wasafiri naye, warudi naye, hawa watampenda vipi hawa? Kweli haiwezekani. Wallahi, ikiwa wewe umewashinda wale, basi hawana maana kiukweli. Ikiwa wewe hukumuona wampenda zaidi Mtume sana kuliko wale waliomuona, basi wale waliomuona na taksir. Ndio maana yake hiyo, ama humuelewi? Maana yake wale waliokaa naye wakamuona, afadhali wale ambao hawakumuona wanampenda zaidi kuliko wao ambao wamekaa na yeye wakazungumza naye kisha hawakumpenda kama tulivyompenda sisi. Yaingia akilini kweli? Sio wadharau masahaba kwa maneno hayo? Basi ndio makhurafi hao, makhurafi hao. Na kubwa kwa sababu ya maulidi tu, kubwa lao sababu maulidi. Si ajabu wengine waona kwa kuwa nzua maulidi wao ndio wampenda zaidi kuliko masahaba kwa kuzua maulidi. Hebu watu wawasome masahaba nani jamani, na wasome namna walivyojitolea. Hatuwezi sisi wallahi kufikia ushur mi'shar ya namna walivyojitolea masahaba kwa ajili ya hii dini. Na ndio wasikia wewe Abu Ayyub al-Ansari kazikwa Cyprus, Kubrus huko Cyprus kule. Wewe ukifa Nairobi tu hivyo ushaika wasia, rudisheni kwetu, rudisheni kwetu, uwe kwenu tu. Kwa nini hawa masahaba, huyu amekufa kule, yule amekufa kule, na wote wengine wamezaliwa Madina, wengine wamezaliwa Makka? Yani aenda kuieneza dini mahali popote ambapo yuwaweza kuifikisha ile dini, afika mpaka huko. Na bidii walioifanya katika kufikisha Uislamu katika huu umma, hatuwezi kuwafikia sisi ile daraja waliokuwa nayo. Fakharaja Urwa ila Quraish, Urwa alipoona mambo haya akarudi kwa Maquraish. Faqala ay qaum, hebu nisikilizeni vizuri jamaa zangu, watu wangu nisikilizeni vizuri. Wallahi laqad wafadtu ala almuluk, mimi bwana nishakwenda nikawaona wafalme mbalimbali, nikaingia kwa wafalme. Wafadtu ala Qaisar wa Kisra wa Najashi, na hao ndio walikuwa wafalme wakubwa wakati wao, Kisra na Kaisar na Najashi, wote nishaingia kwao mimi nikawaona. Wallahi nawapia, ma raaitu malikan qattu yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan. Wallahi sijaona mimi, sijaona mfalme yoyote ambaye wafuasi wake wamuadhimisha kama masahaba wa Muhammad wanavyomuadhimisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijaona mimi. Wallahi in yatanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Mtume salama hatemi koozi ya mamate isipokuwa atalishika mmoja wao katika mkono wake alifute katika ngozi yake na uso wake. Sijaona hiyo. Wa idha amarahum ibtadaru amrahu, na akiamrisha jambo lolote wakimbilia katika kulitekeleza lile jambo aliloamrisha. Wa idha tawadda akadu yaqtatiluna ala wudhuihi, na akitawadha wakaribia kupigania yale maji aliyotawadhia nayo, sababu yana baraka. Na huu ni Mtume Muhammad sallama peke yake ndio ana baraka hizi. Masahaba hawakufanya hivi na Abu Bakr as-Siddiq wala Umar al-Khattab wala Ali ibn Abi Talib wala Uthman bin Affan, wote hawa masahaba wakubwa hawakufanya hivi. Wale wadogo wale hawakusema kwa Abu Bakar basi wewe tawadha. Lakini mimi naona makhurafi bwana fundisha dini nyingine ajabu ajabu tena. Kuna yule mmoja kaja hapa Bahafidh yule yatawadha, kisha wale wapiga takbira zaidi, Allahu akbar Allahu, kisha yale maji ya chungwa yale, sijui walikwenda wakaogea nayo pia wao. Nyinyi mna vituko nyinyi. Basi jamaa hivyo.
Yani mkamwinua mpaka daraja ya kuwa maji yale anayotawadhia kama ya Mtume sallam. Tartibuni jamani, yule ni Rasulullah. Daraja ile kufika Abubakar na Umar, atafika Bahafidhi huyu wa Hadhramaut. Ni mkosa kazi makhurafi, poleni, lakini da wachekesha, hatujui tucheke, hatujui tuwahurumie. Maana unajua waweza kupelekwa katika daraja wewe hata ujielewi, na wewe wajifakhiri haswa, wachukua maji ya mtu antawadha wenda kuyanwa, ama uchukua maji ya mtu antawadha wewe na kuyaogea, wajifakhiri na jambo hilo. Kweli wajinga ndio waliwao. Wa idha takallamu khafadhu aswatahum indahu, Urwa sema na wakizungumza naye sauti zao wazishusha chini kwa heshima. Wama yuhidduna an-nadhara ilayhi ta'dhiman lahu, na wala hawamtizami hivi kwa muda mrefu hivi kuhusu wake, la, waangalia chini kwa kumadhimisha na kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wallahi laqad raaitu qauman. Angalia kule amesema hawa tukianza vita watakimbia, sio? Awaambia Makuraish, sikilizeni niwaambieni, wallahi laqad raaitu qauman la yuslimunahu li shay'in abadan, wale watakufa wote wale hawamwachi yule bwana, hawawezi kumsalimisha yule hata mkafanya nini. Yani kuambia kwa msifikirie jambo la vita, ikiwa mate yafanywa vile, ikiwa udhuu maji yake yafanywa vile, wale watamwacha kwenye vita wale. Wa innahu qad arada alaykum khuttata rushdin faqbaluha, na huyu bwana amewapa khutta, ni kama plani ile tena nzuri iliyonyoka, ikubalini. Farau ra'yakum, sasa nyinyi na rai yenu, mimi nishawaambia kile nilichokiona ni hiki. Faqalu, wakasema narudduhu anil baiti fi amina hadha, ndio sulhu yanza, mwaka huu hatuwezi kukubali aje hapa. Wayarji'u min qabil, mwambie aende aje mwaka ujao. Fayadkhulu makkata wa yatufu bilbaiti, kisha tutampa nafasi aingie Makka atufu ende zake. Kiufupi, Makuraish washalainika, wako tayari kukubali sulhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kutilia mkazo kwa Makuraish malengo ya ziara yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Khirash ibn Umayya al-Khuzai radhiyallahu anhu ala jamalin lahu yuqalu lahu Tha'lab. Kuna ngamia mwingine pia wake, huyo muita Thalab. Thalab ni mbweha sana, lakini akaitwa jina hilo ngamia. Tulitaja kuwa ni sunna na yapendekezwa kwa mtu kuwa na mnyama kisha akamuita jina. Hii tulikuwa tuzungumza hili, nikamwona si leo nilikuwa nasoma, jamaa walikuwa wazungumza kuhusu mashia na uovu wao. Bwana mmoja akasema mimi na mbwa kule mtaani nimemwita Khamenei, sasa naongojea nitafuta mbwa wa pili pia nimwite Khomeini. Na pia hao waweza kuita Khomeini Khomeini Khomeini, huyo yuaja Khomeini. Wastahili wale, hawana tofauti yoyote wale. Na mbwa mwingine mwite Netanyahu, mwingine mwite Biden, mwingine waweza kumuita huu mwehu, mimi namsahau jina kila saa kwa sasa, Maghrum the ismu min, aiywa, mwingine mwite hivyo Allah yagla'ahu. فلما دخل خراش رضي الله عنه مكة ليبلغ أشراف قريش ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم عقرت به قريش. سبحان الله، katika vita si sawa yule mtumwa anayetumwa kufanyiwa uovu aina yote, hata ikiwa wale watu waliokuja ni maadui zenu. Na hii ni sheria mpaka leo iko kuwa mtumwa hauawi, yeye wafikisha salamu kisha yuenda zake. Hata wakati ule walikuwa wakiwaheshimu wale waliotumwa, hata kama kuna vita, kuna vita ndiyo wale jeshi lile likatuma mtu kuzungumza mazungumzo, huyu haguswi. Na nyinyi pia mkimpeleka mtu wenu haguswi, atakirimiwa nini, apokelewe, aseme yale anayosema, kisha arudi zake. Na ndio utaona kwa mfano wakati wa Harun al-Rashid rahimahullah katika daula al-Abbasiyya, Waroma walikuwa wakilipa jizya kwa serikali ya Kiislamu, kwa khilafa ya Kiislamu, ili wakae chini ya ulinzi wa Uislamu. Lakini Waroma ilikuwa mfalme wao ni mwanamke, kisha akafa.
Akaingia mfalme mwanamume aitwa Naqfur. Yule bwana akasema, kitu cha kwanza kabisa mimi nageuza sasa, wale Waislamu ndio watatulipa sisi kodi na sisi hatuwalipi kitu, sababu ile alikuwa ni mwanamke dhaifu, alikuwa hawezi kusimama vita na nini, lakini sisi tutawaonyesha wale. Akaandika barua kwa Harun ar-Rashid, kwa yule mama ashakufa sasa, niliingia ni mimi, na kuanzia hii barua ikikufikia anzeni kulipa kodi mwaka huu. Unaelewa? Allah, ukisoma katika tarehe wakati wa izza ya Uislamu wasema tulipotea wapi sisi? Ehe, ndio vizuri sasa. Jiangalieni mlipotea wapi, murudi katika dini yenu kisawasawa. Harun ar-Rashid asomewa ile barua, atokwa na jasho kwa hasira. Kisha ile barua ile akaichukua akaigeuza nyuma, akaandika min Abdillah, mja wa Allah, tawadhu, Harun ar-Rashid al-Abbasi ila Naqfur kalbi ar-Rum, aljawabu ma tara la ma tasma'u. Kisha kaika full stop akaifunga ile. Akamwambia yule jamaa aliyotuma, wallahi laula anna ar-rusula la tuqtal laqataltuk. Angalia na hasira yake khalifa, lau kama watumwa hawauawi, mimi wewe ningekuwa kwanza kukuua wewe, ningekukata kichwa wewe, lakini wanaotumwa hawauawi. Hata akapanda na hasira gani, shika hii barua kamregeshee. Na siku hiyo ndio Harun Rashid akaunda jeshi, akawa yeye ndio komanda, si hata peleka jeshi, khalifa ndio komanda mpaka kwao. Akaenda akawazunguka wa Roma mpaka wakakubali kutanazal na kulipa jizya. Asema la la la, mpaka kiongozi wenu mfalme wenu aje apige magoti mbele yangu, atembee kwa magoti, kisha aseme ankubali kulipa jizya. Wa hum saghirun, wakiwa wadhalilifu. Na jamaa akafanya hivyo. Hatuangalieni leo tigani sana, afu watu wakielekezwa washindani kweli kweli. Yani sisi tuwasikiliza watu ambao hawana juzi. Mimi naomba ni mfano mmoja, sisi wasahali sana kusahau. Wajua mimi sijaona watu wawachezea Waislamu kama Ikhwanul Muslimin au Hizbiyun Ikhwani. Leo mpaka maskini kuna watu ambao mimi nawajua wakaa kila siku wasikia uovu wa mashia nini wageuka, lakini wajua Irani, wajua Irani, Irani na nini wewe nikusaidie na nini wewe? Wasahau tu juzi Suria ndugu zetu walikuwa wakiangushiwa mapipa yale ya sumu ya gesi, wabwagiwa, wauawa. Mpaka mmoja mimi namsikia Msuri asema, wallahi Sunniyin ingelikuwa idadi yetu ni chache leo tungelikuwa tumemalizwa sote kwa ile idadi kubwa ile uwao, mamilioni wameuawa. Nani alitoa fatwa kuwa kuwaua wale ni halali? Khamenei. Khamenei, nyinyi msahau juzi tu ametoa kwenye magazeti ya Iran kuwa hakuna jihadi kubwa ya wafuasi wao kama kwenda Suria kuwaua Sunniyin. Nyinyi msahau juzi tu. Ama kwa kuwa si babako aliuawa, sio si ndugu yako aliuawa, ile si Sunniyin wale. Yaman zaidi ya watu 800,000 wameuawa. Anayetoa pesa kwa mahuthi nani? Si serikali ya Iran, Khamenei. Iraq Ahlus Sunna wangapi wameuawa pale? Nani aliyeungana na Marekani katika kuangusha serikali ya Iraq? Si Iran. Usituletee upumbavu hapa tuambia kama wako na Iran uko sijui na nani. Hatuko na wao wote. Mmewaambia mtu wa sukari asema si Coca-Cola wala Fanta, zote za ndhuru. Wewe usiwe mjinga. Waizi wawili wasema tumuibie huyu jamaa, mimi namuibia huyu. Mmoja amwambia a sikubali, namuibia mimi. Kisha wakaanza kupigana, wapigana, atakayeshinda ndio utakuibia wewe. Nkati wewe shinda, wewe shinda ili akuibie. Mbona wewe mjinga wewe? Yaani wasapoti mwizi mmoja aje akuibie wewe, sio? Akishinda yeye akuibie. Sijui huu upumbavu utaisha lini yani. Inshallah wauane mpaka wafe wote wale. Allahumma ahlik adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimin. Wamalizane wote. Sisi tutaketi tuangalie, tutasikia raha. Piga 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 piga, bado bado. Halafu hawaoni jamani, wewe wapigana na yule, wampiga huyo, mkufanya nini sasa? Mfano wake ni watu wawili, unajua mfano ya akili tu. Huyu bwana hapa apigana na huyu, huyu akipigwa ngumi ampiga yule.
Siuelewa. Sasa nakupa mfano tu mdogo, ni wa mtu kwa akili yake kuzaliwa. Watu wawili wapigana, kila kipigwa ngumi yamgeukia mwenzako, yampiga, kisha angalia tena, ko yampiga yule, ko ankufanyaje huyu? Huyu ankufanyaje huyu kwa ubavuni huko, hata si yeye anapigana wewe. Mtakuja kujua baadaye maana yake ni nini. Sasa hii bado munlewa, akili zikisharudi mtakuja kuelewa baadaye kuwa kumbe alikuwa yule bwana hana maana kabisa. Yatosheleza kuwatusi masahaba, yatosheleza kuwakufurisha masahaba, yatosheleza kuwatukana wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na Mtume mwenyewe alayhi salatu wasallam pia hakumbakisha, wakawatusi Ahlul Bait huku wadai wapenda Ahlul Bait. Lakini sisi tuna watu maskini bwana, akili zao ndogo sana. Waislamu nyinyi bwana mmesomwa, mwapelekwa na feelings, hawatif. Yani mtu akitaka kuwachemsha Waislamu yajua atawafanya nini, atatoka kwenye maandamano, ajua nikifanya hivi atafanya hivi. Yani mmekuwa mwajulikana ghuthaa ka ghuthaa isaid, ni kama majitaka yanavyobeba zile taka, kulia wapelekwa kulia, kushoto wapelekwa kushoto. Lakini aliyesoma dini yake humpeleki na awatif, msimamo wake ni ule ule, yuwajua misingi yake, itikadi ni ipi. Huyu sahaba, turudi hapa, alipokwenda kwa Makuraish wakamuua yule ngamia wake, wakamuua yule ngamia. Wa aradu qatlahu, bali wakataka kumuua na yeye Khirash ibn Umayya. Famana'ahum al-ahabish, wale makabila wengine wale, na wakiwemo Khuzaa ambaye ni kabila lake, wakawazuia, huyo mtumwa tu bwana, mtaka kumuua mfanyaje? Fakhallu sabilahu, ndio wakamwacha. Warajaa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa akhbarahu bima laqiya. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, nimekwenda angalia umenifanya nini. Watu hawakuheshimu kabisa yule aliyetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapa ni mtume mtu ambaye watamheshimu na watamsikiliza, kwa akamchagua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Na ili tukio litazaa jambo ambalo limetajwa katika Qur'an na litaendelea kusomwa ila qiyam saa, ila insha Allah, katika maneno ya Allah. Na hilo tutakuja kueleza insha Allah katika kikao biidhnillah taala cha kesho, kueleza kumtuma Mtume sallam Uthman ibn Affan aende akaongee na Maqureish. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.